Nashangaa shutuma hizo kwangu hazina maana.
Yolele maika Hare mjipange, tarehe 26 mtakoma.
Bibi nashangaa shutuma hizo kwangu hazina maana.
Kula chuma hicho. Chuma kinaenda kuliwa Hale.
Unapozungumzia uhasimu ama ushindani katika muziki, si tu huu unaoshuhudia katika tasnia ya Bongo Flava ama si tu kati ya watani wa jadi Simba na Yanga, hata muziki wa dansi nao uligubikwa na kadhia hii na hadi sasa. Hapa nazungumzia bendi kongwe za muziki wa dansi hapa nchini Tanzania, Msondo Ngoma na Sikinde Ngoma ya Ukae, ambazo kwa muda mrefu zimekuwa mahasimu wa kihistoria, lakini sasa zinatarajiwa kuungana katika jukwaa moja kutoa burudani katika tamasha la Hale 2025.
Leo ni kuhusiana na Hale Festival 2025. Na sio tu tamasha, tukizungumzia Hale sio tu tamasha kwa sababu ni historia imebeba nyama nyingi sana.
Uhasimu wao ni wa kiburudani zaidi na si kuchukiana ama magomvi, lakini leo wanakutanishwa kwenye tamasha hili ambalo mwaka huu ni maalum kwa kumwenzi mwanamuziki mkongwe marehemu TX Moshi William aliyezaliwa katika mji huo wa Hale ulioko Korogwe jijini Tanga, kama anavyosema kaimu mratibu wa tamasha hilo Hale 2025 Kennedy Urio.
Kwanza hili ni tamasha ambalo limeanzishwa miaka 4 iliyopita. Heshima kwake daktari, unajua mmoja kati ya watu ambao wanakuwa na mawazo, wanakaa chini, wanayariri vizuri, then wanaingia nayo. Dr. Hassan Abbas ambaye pia sote tunafahamu kwamba alikuwa na bado anaendelea kufanya kazi na sisi kwa ukaribu sana, akizungumzia upande wa media na vijana. Mwanzoni alikuwa anakutana na sisi wanahabari kwa karibu sana kwa sababu alikuwa ni katibu mkuu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kabla ya kuhamia sekta ya maliasili ambapo ndio yuko sasa hivi. Lakini ambacho tunashukuru ni kwamba hajatutupa, sio tu vijana, hajatutupa pia wanahabari, kwa sababu kwenye kila kitu ambacho tunafanya obvious lazima anatuhusisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa tamasha hili la Hale Festival, kama ambavyo nimetangulia kusema, idea ilikuja miaka 4 nyuma ndio lilianza, lakini huu ni mwendelezo ambapo haliishi kuwa tu ni tamasha la kupokea mwaka na sikukuu za Christmas na vitu kama hivyo, lakini limeenda kuwa kubwa zaidi. Nikizungumzia activities ambazo zinapatikana kwenye Hale Festival kwa mwaka huu ni nyingi sana. Kwa wale ambao wanafuatilia Hale Festival huaga kuna michuano. Kuna performances za wasanii, kuna talent search. Ile ni platform kubwa ambayo unajua tukizungumzia mambo ya talent, talent haimaanishi ukiwa Dar es Salaam ndio unaonekana una talent, lakini hata huu mji wa Hale wenyewe umebeba talent ambapo ni hazina kubwa sana ya Tanzania. Wengi wetu hatukuwa hatujui, kwa sababu mimi mwenyewe kama kijana nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo nimekutana na hawa magwiji ndio wakaniambia na wakanielezea, wakanifeed kidogo, kwa sababu historia ni kubwa kidogo.
Tamasha hilo linatarajiwa kufanyika tarehe 26 baada ya sikukuu ya Krismasi. Pendekezo la kumwenzi TX Moshi William lilitolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas, ambapo viongozi wa bendi, Katibu Mkuu wa Chama cha Muziki wa Rumba Tanzania na mratibu wa bendi ya Sikinde Ngoma ya Ukae Hassan Msumari, pamoja na kiongozi wa bendi ya Msondo Ngoma Saidi Kibiriti, wanasema TX Moshi alikuwa mfano wa kuigwa kutokana na uvumilivu, uchapakazi na nidhamu katika kazi yake.
Naitwa Saidi Kibiriti, ni meneja wa bendi kubwa, bendi kongwe ya Msondo Ngoma. Ndugu wanahabari, sisi kama Msondo Ngoma kwanza tunamshukuru mratibu au mbeba maono wa tamasha hili la TX Tribute. Limetuthaminisha hizi bendi mbili, hasa Msondo, kwa sababu TX Moshi William alikuwa ni Msondo Ngoma miaka mingi, hamna mtu asiyejua, na ana mchango mkubwa sana wa muziki wa dansi katika nchi hii, hasa hasa kwenye tungo zake zimewagusa watu wengi sana, nafikiri wote ni mashahidi. Kwa hiyo ili tamasha ni muhimu kwetu kama Msondo Ngoma, tuna wajibu na nafasi kubwa ya kulihamasisha tamasha hili na kushiriki kulingana na umuhimu wetu na umuhimu wa TX Moshi William na Kwa kuwa tu hili tamasha ilivyotakiwa iwe, tungeliandaa sisi wenyewe Msondo, lakini Dr. Abbas naona ametuwahi. Lakini all in all, kwanza tunampongeza kwa maono yake. Sikutegemea kama angeweza kuifikiria Msondo, ni kwa kuwa tu na yeye pia ametoka Hale na anajua umuhimu wa Moshi William alivyokuwa. Kwa hiyo sisi binafsi tutashiriki tarehe 26 kwenye tamasha la TX Tribute, tutashiriki na tutaenzi nyimbo zake zote. Kwa bahati nzuri tunaye kijana wake hapa kwenye bendi.
Naitwa Hassan Msumari. Kwanza nitoe shukrani zangu za awali kabisa kwa Mheshimiwa Daktari Hassan Abbas ambaye ndo maono wa Hale Festival pamoja na Hale Lounge pamoja na kuinua vipaji na kumbukizi ya Bwana Moshi William. Sisi kama wana Mlimani Park tunamshukuru kwa kupata nafasi hii ya kushiriki na ndugu zetu mahasimu ambao mara ya mwisho tulijaribu kuomba mpambano wakatukatalia hawa, lakini tunamshukuru Dr. Abbas amefanikisha hili. Tukirudi kwa Moshi William, kama alivyosema Zomboko, mimi nimebahatika, bahati nzuri nitashare picha na nyinyi muone makuzi yetu. Moshi ni Hale, mimi Mamboleo, na akija Dar es Salaam tumeshirikiana naye kwa karibu sana. Hata wakina Hassan walikuwa wakituona kama baba zao wadogo. Kwa hiyo Moshi alikuwa na historia ya kupenda kazi yake. Moshi alikuwa mbunifu. Moshi alikuwa anasikiliza kila mtu. Sehemu za vijiwe ndio ilikuwa sehemu yake. Mimi namuelezea katika mahusiano haya, ni mtu alikuwa wa aina gani? Alikuwa anajituma sana, anapenda kukaa kwenye vikundi na kusikiliza mambo mengi ya watu, na nyimbo zake nyingi zilikuwa zinagusa sana maeneo ya watu. Hata zile semi alikuwa anazichukua sana, tunakaa naye vijiweni, anazichukua semi nyingi tu zile anazitoa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye amejituma. Alafu sifa ambayo nyingine alikuwa kila siku anayo Moshi. Wamepita wengi mpaka wengine walikwenda Nairobi huko nchini Kenya. Moshi alikuwa ni anaitangaza Hale. Nyimbo nyingi ukiona kina Bahati akiwataja wale ni watu walikuwa nao, kina dada kule kwao, nitakupeleka Hale. Yani Hale lazima aizungumze. Kwa hiyo alikuwa ni kama balozi ambaye alikuwa Hale haimtoki kichwani mwake. Kwa hiyo Dr. Abbas hakukosea kuona kwamba aanze na mwanamuziki huyu marehemu kumpa heshima hii. Sisi kama bendi Mlimani Park Orchestra, of course alikuwa ni mtu ambaye anatakiwa aje huku, lakini hakuwa na bahati hiyo ya kuja huku. Lakini Moshi alikuwa kila Mlimani Park akitoa tungo kule, sisi tulikuwa tunakaa naye vijiweni, anasikiliza. Ah, bwana, mnamsikia Dede huko, msikia Bichuka huko, Chidumule huko. Alikuwa anapenda sana kuwa anaona kwamba mashambulizi yanayotolewa Msondo kule, nani Sikinde, na yeye huko alikuwa anakimbia mazoezini haraka haraka, na ndio maana alijikuta anatoa katika album nzima, hata Kibiriti akizungumzia utakuta katika nyimbo 8 Moshi ana 6 au 7. Unaona baba, utaona jinsi gani alikuwa anajituma na muda mwingi wa kukaa vijiweni, lakini alikuwa ni mtu ambaye anapenda ushindani.
Pamoja na kusisitiza kuwa tamasha hilo ni fursa kwa wasanii wa sasa kujifunza na kuthamini misingi aliyoiweka marehemu TX katika muziki wa dansi nchini, lakini pia linatoa nafasi kwa vizazi vipya kutumbuiza katika tamasha hilo, akiwemo Ibra, Lulu Diva, Mon Central Zone, Mzee wa Bwax, Chino Man, Mdogo Sergeant na wengine kibao.
Lakini kizuri ni kwamba pia mziki wa kizazi kipya tuliuconsider kwa namna ya kipekee. Tarehe 20 ambapo tarehe 25 tutakuwa na siku ya Christmas. Atakuwepo Chino, Jinako, Dogo Sergeant, na mwaka mpya ndo tutafunga mwaka na kupokea mwaka na Ibra yule alikuwa Konde Boy, Lulu Diva, Moni Central Zone na mzee wa Bwax. Kuna wasanii wengine wenyewe wametaka tu kwenda bila kutajwa wala nini, kwa sababu wanajua walishai kushiriki kwenye Hale Festival zilizotangulia na wanajua vibe lake na wanajua nini wanaenda kukifanya kule. Kwa hivyo kama utakuwa maeneo ya Tanga, utakuwa kaskazini.